Usiku wa leo ndani ya Galacha la PPO tunamzungumzia Fally Ipupa Nsimba. Alright. Kwa majina kamili basi huu bingwa anaitwa Fally Ipupa Nsimba, kazaliwa tarehe 14 mwezi wa Disemba mwaka 1977 kijijini kule Kinshasa, mtoto wa mzee Faustin Ebamba Ipupa na mama Monique Abolutule Ipupa. Fally Ipupa anaye kaka anayejulikana kwa jina la Boni Liston na pia ana dada zake wawili, kuna Tina Ipupa na Nicolette Ipupa. Na katika miaka ya 90 na kuanzia 92 mpaka 93, huo mwaka mmoja hapo 1992 to 1993, Fally Ipupa kaanza kuvutiwa zaidi na muziki akiwajibika na wenzake. Alikuwa na kina Sankara Dekunta, alikuwa pia na kina Atele Kunianga, Pishu Luzolo. Sasa hawa vijana wakashikana wakaunda grupu lao kwenye mitaa yao ya manispaa ya Bandalungwa, aka Bandal, na kulipa jina la Flash Success. Baadaye kaungana na group Frontanite Muzika, huku wazazi wake Fally Ipupa wakiwa wakimuhimiza kumaliza masomo kwanza, kuendelea na shule. Walikuwa wakipendelea sana kijana wao Fally Ipupa asomee udaktari. Unaona, mzazi anataka mtoto asomee udaktari, kijana anajitikita katika tasnia ya muziki. Kwenye miaka ya 95 mpaka 1996, huo mwaka mmoja tena, Fally Ipupa akajiunga na group Kibinda Nkoe kwenye manispaa ya Kintambo. Kwenye grupu hilo basi wakakuta akina Seguin Mignon. Ulipotokea mgawanyiko kwenye group Kibinda Nkoe, Fally Ipupa, Segnon Mignon na wengine wakaunda grupu lingine kwa jina la Novel Alliance. Unaona, sasa hili ni grupu la ngapi? La tatu. Na huko ndiko umaarufu wake wa uimbaji na unenguaji ulipoanza kuimarika alipokuwa na Novel Alliance. Unaona? Na mwaka 1997, 1997, taka tuende vizuri hapa. Fally Ipupa akajiunga na grupu la Talents, akawa kama kiongozi wa grupu. Kwenye grupu hilo walikuwepo kina pia marafiki zake, kulikuwa na Atele Kunianga, Pito Luzolo, bila kuwasahau Marepa. Jamaa alikuwa anajulikana kama jina lake ni kama dawa, alikuwa anaitwa Gentamicin Lisimo na Selulea ya Nkobo. Unaona, 1999 Fally Ipupa akajiunga na group la Quartier Latin ya Koffi Olomide. Kutokea hapo basi kaanza kupendwa sana na Le Grand Mopao Mokonzi, yani Koffi Olomide, wala hajachelewa kutafutiwa hati yake ya kusafiri na kuungana na group nzima hadi jijini Paris kwenye show ya basi. Hata kwenye album ya Attentant, ingawa Fally Ipupa alikuwa ndo kwanza bado mpya kwenye grupu, ila akachangia kwa kiasi kikubwa sana, yaonyesha ni kwa namna gani Koffi Olomide kaweka matumaini makubwa kwake. Ilipotolewa album ya Force de Frappe, kapewa fursa ya kuimba na Mopao kwenye wimbo wake. Unaona, wimbo huu Fally kautunga akiwa bado na umri wa miaka 15. Kibao kilikuwa kinajulikana kama Eternelment. Eternelment aliimba pamoja akiwa na Koffi Olomide. So kwenye grupu kwa Latin Fally Ipupa kesha kuwa maarufu na jina lake sasa likaanza kujulikana wakati imetolewa album ya Frankata mwaka 2001. Koffi Olomide kampendelea zaidi tena Fally Ipupa kulinganisha na wenziwe, licha ya kuweka sauti yake kwenye nyimbo takriban zote, kuweka.